Na mimi kwanza na support CDF iendelee kwa sababu disability is very expensive, yet we are also the poorest in the community. Na tumefaidi sana na huu mfumo wa NHIF. Our drugs are very expensive, the epileptic drugs. Masomo yetu ni ghali, our schools ziko supposed ziwe free but they are not free. So uki-add mambo ya basari pamoja na zile dawa tunatumia kwa watoto wetu inakuwa ni ghali, na mambo na pampers. Sasa katika mambo yote ambayo umeongea mheshimiwa, mara nyingi mnaacha mambo ya walemavu nje. Read throughout the whole policy. You are not talking about PWDs. And our issues are cross-cutting. Usituachie county because we need accessibility katika zile buildings zinatengenezwa na CDF. Tunataka accessibility katika mabarabara, tunataka accessibility of information.
Ikiondoshwa ni kama kutudhalalisha, kwa sababu county government inashikilia maeneo 6 na MP anashikilia eneo letu la Mvita. Kwa hivyo tunaomba CDF isiondoshwe, imetusaidia pakubwa upande wa education. Hivi sasa kila mtoto ni lazima asome, hata watchman lazima amalize form 4. Kwa hivyo CDF imetusaidia na tunaomba, kwa maoni yangu, tusipewe 6,000, tuongezewe zile 10,000, ama sivyo kina mama? 6,000 haitoshi, na tunataka CDF itupe basari mwaka mara mbili, ama sivyo jamani?
Upande wa disabled nimeplan na CDF kuna Ziwani for the Deaf. Najua kuna challenge ndani ya Mvita, hakuna secondary school ya disability especially deaf, wanaenda mbali. Tumeplan, tumefanya meeting na mwalimu mkuu wa pale atupatie space tujenge secondary school ndani ya Ziwani for the Deaf. Upande wa chiefs kweli kumeongezwa chief 7, lakini tuna challenge moja, land ownership. Nimewazungumza na DCC, nimezungumza na ACCC au assistant chief. Hata hapa ndani ya building ya CDF kuna ofisi yetu moja hapa chini tumepeana kwa Chuda sublocation ya assistant chief. So sisi tuko na challenge ya land ownership. Kama kuna mahali ni uwanja kidogo wa serikali, tutaallocate pesa. Hatuwezi kuallocate pesa ya umma baada ya wiki mwenye title aje na bulldozer atupotezee rasilimali zetu, si ndio?
Kitengo cha kwanza katika kurekebisha hii katiba ni Article 1 ambayo inazungumzia sheria ambayo ni iweko ya NG-CDF ambayo ni National Government Constituency Development Fund 2023. Kwa nini inakuwa 2023? Malengo ni kwamba endapo koti ya upeo itasema hii ya 2015 haifai, basi tutakuwa na kitu chengine cha kushikilia inaitwa 2023. Tunajua pia wengine wataenda kotini. Unajua uzuri wa Kenya, kila mtu akitaka kwenda kotini waende. Sijui kwa nini watu wanapenda kwenda makotini, hawaendi kwa madera, hawaendi kwa masketi, lakini koti za wanaume ndio zina shida. Samahani wakina mama, nafikiri tukiendelea mbele wataanza kwenda kwa madera pia, sio koti peke yake. Sasa hii ni katika hali ya kuangalia mbeleni itakuwaje wakati tumefikia hapo. Koti ilipobatilisha ile sheria waliweza kuangalia section 3H and K ya sheria iliyopo na kuona kwamba CDF inafanya vitu ambavyo vinahusiana na county government. Kwa hivyo sheria ambayo sasa tunataka kurekebisha ni kuhakikisha kwamba CDF itafanya vile vitu ambazo ni exclusive, havihusiani na county government, kama vile sports na environment. Wakati mwingine pia tunatengeneza, tunachimba, labda tunafanya maji kwa sababu watu wetu wanahitaji maji na maji iko kwa county government, vitu kama hivyo.
Habari ya asubuhi. Kwa majina naitwa Ibrahim Lembe, Assistant Chief Chuda
Isiondolewe kwa sababu si watu wote watapewa basari na gavana. Isiondolewe kwa sababu Si watu wote watapewa basari na gavana.
Hii CDF Act ambayo tuko nayo inaingilia maswala ambayo mengine ni ya county. Huwa wanatoa NHIF cards na tunaambiwa health, kuna mambo ya environment, kuna hizo kama ni cover za NHIF, mambo ya afya, mambo ya maji. Sasa tutoe mchango tukiwa sasa tunasimama kunakiliwa. Kwa hivyo nitatoa nafasi zingine tatu kwa kipengee hiki cha kwamba CDF iwe tu inafanya.
Alaikum. Salamu alaikum.
Shirikiana na kufika hapa, wananchi wa kutoka Mombasa County.
Msalimieni, ni mtu aliyoko mbali. Kwa sasa hata akawa mbali vipi, watu tuwaona karibu. Hapa tulipo ni skuli ya Ronald Ngala, mfano ni huu uwanja hapa tunaona sasa huu. Wazi mheshimiwa, ikifika wakati huo atatuwekea mchezo hii ya football, tutapata watu wa nje. Kwa hivyo ni muhimu kulingana na katika uchezaji wa sports ama pa kubadilisha. Leo kuna mahali pa kubadilisha mavazi, ukija hapa huna wasiwasi, utavaa vile ulipokuja na mafuta yako umewekewa pale, utajipata pa pirani. La pili, kuna mavazi. Sisi wenyewe zamani wa